Kali. Vipi babu?
Tupo mbunifu vipi?
Mbona kinyonge hivi?
Mziki unazima, mziki unazima. Yaani hapa siko poa kwanza, ni nimechanganyikiwa, akili imeranduka hapa. Yaani ni michafuko pumbavu.
Vipi nipange?
Au nyama tu.
Harakati.
Fudu shemeji yako sikaja kula nauli basi jana sijamuona.
Aya.
Sijamuona jana, si unajua?
Aya.
Eh. Si, yani ni michafuko wa Mwaisa. Yaani kwanza sikiliza, ili swala Zuchu la kuja kuwamiliki watoto wa kike eti anasikilizisha watu nyimbo. Tule nauli, tule nauli. Wanashauriana kula nauli, aisee watakufa wengi. Nasema hivi, anaanza na huyu.
Ah, wewe so jana unaanza kujisifu, mtoto anakuja, mtoto sijui nini, wa shange kibao, shebele shebele kama wamposa. So wewe.
Nasema hivi, kawaponza sasa.
Eh. Ah.
Ameshawaponza. Yaani nasema hivi, yule Zuchu mwenzao mtoto wa bosi yule, hata akila nauli ya wazo wana uwezo wa kurudisha.
Eh. Wewe umepigwa mani.
Nimepigwa yeye sasa, na ngoja nikamuonyeshe sasa kwamba hivi watakufa wengi.
Demu afanyiwi hivyo babu.
Alafu anamsikilizaje Zuchu? Watamsikilizaje Zuchu? Nakwambia watakufa wengi.
Ndio maana nakwambiaje, msichana afanyiwe hivyo, nenda na Zuchu bwana.
Haendi, yaani si watakufa.
Unamsikia Zuchu?
Babu. Huyo, unaona sasa nao ulivyochanganyikiwa mzee wangu.
Vipi babu?
Si. Wapi sasa hivi usiku eti usiku na muda huu wapi sasa hivi?
Hizi mazingira yangu hizi niingie zangu chini mwanangu chini.
Eh. Ah ah. Kwanza hapa nimevurugwa, yaani sina muda wa kupoteza hapa ndo natembea.
Natembea naenda
Natembea. Kuna mjinga kamsikiliza Zuchu kala nauli yangu. Naenda kuchinja chinja.
kala nauli. Au tunamaliza.
Au tunamaliza eh?
Namtafuta wa kwangu.
Nakuja, eti nakuja naenda kumaliza. Unamsikiliza Zuchu? Shenzini.
Ya. Ah, ye mkali. Niambie mbuzi.
Welcome.
Harakati.
I got you.
Hoji.
Fulu bwana.
Niambie shebele.
Kawa tani poa yani.
Sawa. Ah, wa nimechili kwa hapa hivi. Kuna mjuba nilikutana naye hapa hivi.
Oh, ya.
Oh,
Kama kaa sana babu.
Nigando uhakika.
Lindo mnatokea nini?
Harakati.
Niga mazuri yenyewe.
Ah.
Eh, niga gani wewe?